Karibu katika hadithi hii yenye utata ya kijana anayeitwa Juma ambaye alikubaliana na hali ya maisha yake, lakini maisha yalimlazimisha kuwa na uso mpya. Kumbuka, kila hatua tunaichukua inatupeleka katika ulimwengu wa kisasi na uamuzi ambao una athari. Leo tunaanza na safari ya kijana huyu ambaye atabadilika kutoka kuwa mtu mnyenyekevu mpaka kwenda kuwa mtu muuaji, mtu mwenye kutafuta haki kwa njia yake mwenyewe. Katika kijiji kidogo ambacho kilizungukwa na milima kijani kibichi, aliishi kijana mmoja mvulana aliyeitwa Juma, mvulana mwenye matumaini na ndoto za maisha bora. Aliishi kwa familia yake, mama yake ambaye alikuwa ni mstaafu na baba yake ambaye alikuwa ni mlinzi wa kiwanda kilichozungukwa na uzio wa waya mkali. Hata hivyo, ingawa mji ulikuwa na sura ya utulivu, familia ya Juma ilikuwa na changamoto kubwa ya kifedha. Baba yake alifanya kazi usiku na mchana ili kuhakikisha kwamba familia yake inapata chakula, inajiingizia kipato, lakini mabadiliko ya ghafla katika maisha yao yalikuja wakati kiwanda kilipovamiwa na kundi la wahalifu. Watu hawa walivamia usiku na kupola kila kitu cha thamani, na kwa masikitiko walimjeruhi baba yake vibaya. Alijikuta akilazwa hospitalini akiwa kwenye hali mbaya. Muda si mrefu kiwanda kilifungwa na familia ikabakia bila msaada. Juma aliona kila kitu cha familia yake kikiharibiwa na alijua kuwa kama hakufanya kitu basi familia yake ingekosa kila kitu alichokuwa nacho. Hata hivyo, alijua kuwa serikali na polisi walikuwa wameshindwa kutoa msaada wa kutosha kwa wahanga wa uhalifu huo. Kwa maumivu ya ndani, Juma alijua kuwa ni yeye pekee ambaye angeweza kulipiza kisasi cha watu walioharibu maisha yake na familia yake. Alijifundisha mbinu za kivita na silaha na akaanza safari ya kuwa the Private Killer, yaani muuaji wa siri ambaye alikuwa akilenga wahalifu na kuwalipa kwa uhalifu wao. Hivi ndivyo alivyovua ngozi yake ya zamani na kuvaa sura ya uhalifu, akiingia kwenye kivuli cha kisasi. Lakini je, kisasi cha Juma kitaweza kumrudisha baba yake? Atapata haki aliyokuwa akiitafuta au mzunguko huu wa uhalifu utamgharimu kwa njia isiyoweza kurekebishika? Maswali haya yatatuacha tukijiuliza, je, kisasi ni jibu cha maumivu au kuna njia nyingine ya kupata haki bila kumwaga damu? Huu ndio mwisho wa sehemu ya kwanza. Tukutane sehemu ya pili.